Watakuondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Wadondoke kabla hujadondoka. Unanielewa? Roho ya Kaini inatembea. Wewe unaniangalia. Unachowaza kuhusu ndugu yako nini? Ukimwangalia unasema akifa, atakufa. Hafi. Hafi mtu hapo, utakufa utamwacha. Roho ya wivu. Mwangalie. Yaani kuna mtu yuko hapa anaomba, hivi ndugu yangu afe, afe. Akisikia afisi ametokea kwenye nyumba yako, anasema afadhali aondoke. Nataka nikutangazie, badilika tena, umpe Yesu maisha yako. Maana huyo atakufa, ataishi na atapumua, na watoto wako uliotegea mitego leo nategua kwa jina la Yesu. Watajenga, wataishi, wataendelea, watafanikiwa.
Yeah. Amen.
Kizazi cha Kaini kipo mpaka sasa. Usiniangalie vibaya, mimi nina macho kuliko wewe. Na ukitaka njoo nipige. Na kuangalia na mimi vibaya. Roho ya mauti inatembea. Kuna watu wanakufa tunasema ni Mungu, Bwana katoa, jina la Bwana libarikiwe. Mengine sio Mungu. Mengine sio Mungu. Mwingine kanunua toyo, badala ufurahie maendeleo yamekuja, unasema ngoja. Ushindwe. Tumia ungo wako, nenda kwa waganga wako, tumia mbinu zote, lakini unayenisikia kwenye msiba huu, nitatamka neno moja leo, kila kitu kilichoharibiwa kirejeshwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe watoto, chochote kirejeshwe.
Amen.
Hebu mguse mwenzako, mwambie hii roho ya Kaini
Roho ya Kaini.
Hii roho ya Kaini sio mchezo.
ondoa.
Inaua.
Watumishi wa Mungu na watu wa Mungu, tunaishi katika karne ambayo teknolojia imeongezeka. Kadri teknolojia inavyoongezeka ndivyo shetani anavyobuni mbinu za kumaliza watu wa Mungu. Kuna watu wamekatiziwa maisha, walikuwa na ndoto njema, wangekuwa mawaziri sasa hivi, wangekuwa wabunge sasa hivi, wangekuwa watumishi sasa hivi, wangekuwa ni watu wa kusaidia hiyo baba sasa hivi. Walipoonekana nyota zao zinaonekana, waliuawa wasifanikiwe. Wengine waliharibiwa nyota zao, wasimiliki kazi, wasijenge. Sasa hivi ni wavuta bangi, sasa hivi ni walevi, sasa hivi kazi hawana. Natangaza wewe unayefanya kazi hiyo kwa siri, maana upo na unaniangalia, na kutumia miali ya moto, achia watoto wa watu, achia, achia.
Katika jina la Yesu.
Kwa injili Bwana alionipa. Sina kingine. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie kitu. Kuna watu wanaishi kupitia akili za watu na damu za watu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema aliyeumbwa ni mwanadamu. Na alipoumbwa, Biblia inasema kwamba mwanadamu aliumbwa hajakamilika. Nikisoma kitabu cha Mwanzo nathibitisha, ndipo Mungu akaleta pumzi ya uhai. Kitu ambacho hakijaumbwa ni pumzi. Pumzi imeletwa. Maandiko yanasema Mungu akapulizia kwenye pua za mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi hai. Nisikilize, kilichotokea, shetani akaja akaleta pumzi ya mauti akaingiza kwa mwanadamu. Alipoingiza kwa mwanadamu, ndipo Mungu anakuja akimtafuta Adam. Adam akasema, nalisikia sauti yako nikajificha. Mungu akamwambia, ni nani aliyekuambia uko hivi? Akasema, mwanamke ndiye aliyenidanganya. Kilichotokea, maandiko yanasema Adam na mke wake waliondolewa kwenye bustani ya Edeni, maana tayari roho ya mauti iko ndani yao. Roho hii ya mauti inatembea mpaka sasa. Walipotolewa, Mungu akaweka ulinzi kwenye bustani ya Edeni. Na alipoweka, kilichotokea ni kitu kimoja, mwanadamu akawa nafsi ambayo imekufa. Akaambiwa utakufa, lakini hajafa, akazikwa. Kuna kifo mara mbili. Naomba nikwambie, kuna kifo mara mbili. Kuna kifo cha kufa kiroho na kuna kifo cha kuzikwa kama huyu tunayemzika leo. Sasa hii vifo vyote viwili ni mbaya. Maana kuna watu wanaishi hapa, ni bora hata aliyekufa.
Mm.
Ni bora hata aliyekufa ambaye tumemsahau.
Mm.
Maana mahali Mungu aliyokupangia uishi hauna hiyo maisha. Maisha ulionao ni maisha ya taabu, machozi usiku na mchana. Unalia usiku na mchana. Hapo ulipo kuna wengine walipita hapo wanalia. Ukweli ni kwamba anaposema Anasema nina mume wangu ambaye ni Alishababu ndani ya nyumba. Amekufa mtu mwema, ameachwa mtu mbaya. Kwani asingekufa wa kwangu? Wako hapa. Anapita hapa anasema, utafikiri anamlilia huyu. Anasema ya Mungu, unachukua watu wema, unabakiza Boko Haram na Alishababu. Mwangalie mwenzako, usiniangalie mimi, mwambie uliye naye ni Alishababu au Boko Haram?
Hapo sasa. Maanisha kubwa hapo.
Unacheka. Kuna wamama wako hapa, hata mume wako yuko hapa, hata nikikuuliza amevaa nguo gani hujui. Akitoka baba, akitoka ajua amevaa kiatu gani. Kuna wanaume siku hizi hawai nyumbani, wanajificha kijiweni. Akifika nyumbani mapema ni fimbo. Ni bora akae kijiweni kuanzia saa 2 mpaka saa 6 hivi, akiingia nyumbani akipumzika hivi kumekucha, na akikucha ameondoka. Bwana akikaa nyumbani ni shida, ni taabu. Anakumbuka hapa nitachoka hapa, bora tu nikimbie nyumbani. Hauko kwenye ndoa sahihi, hauko kwenye familia sahihi, umeshaondolewa. Leo mwambie Mungu akurudishe. Leo mwambie Mungu akurudishe. Mwambie Mungu akurudishe.